Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka mpya 2025. Tulikuwa na mwaka mzuri sana 2024. Tulikuwa na vipindi vingi sana hapa katika channel yetu ya Sauti ya Uzima. Tumejifunza mambo mengi, tulikuwa na walimu wengi ambao tuliwaalika na tukafanya nao vipindi, na natumaini mtazamaji wetu wa Sauti ya Uzima ulijifunza vitu vingi sana mwaka uliopita 2024, na huu ni mwaka mpya. Huu ni mwaka ambao Mungu ametuneemesha, ametupa baraka za kuingia huu mwaka, na tunaamini kwamba anayo mengi sana ambayo anakwenda kufanya kwa ajili ya maisha yetu. Na tunakwenda kuwa na kipindi cha kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2025, na Bwana ametupa baraka za kuwa na mtumishi wa Mungu mahali hapa ambaye atakuwa nasi kwa hichi kipindi chetu cha kwanza kabisa cha kufungua mwaka huu. Kama jinsi ambavyo nafahamu, mimi ndio mwenyeji wako Lord Mgina, mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ninaye mchungaji ambaye ametutembelea hapa katika kipindi chetu cha leo. Yeye atajitambulisha, najua sio mgeni kwenu, lakini kwa wale ambao ndio mara ya kwanza wanafungua chaneli yetu ya Sauti ya Uzima, basi atakuwa ni mgeni kwao. Kwa hivyo atapata nafasi ya kujitambulisha, nanyi mtamjua ni nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini, na kisha baada ya hapo nitakwambia nini ambacho tunakwenda kujadiliana naye siku ya leo ili uweze kujifunza pamoja nasi. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Ndio, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Michael Matiku, ni mchungaji wa kanisa la PAG Mwasenga. Mchungaji kiongozi, tuko pale Mwasenga.
Okay, Mwasenga. Unajua Mwasenga, unaweza kukuta kuna mkoa mwingine pia una Mwasenga. Mwasenga ya mkoa gani?
Mwasenga ya mkoa wa Kigoma.
Ah, okay, asante. Wake unaweza kukuta labda Mwanza ama Iringa ama wapi, labda pia na wenyewe wana Mwasenga nyingine.
Mwasenga. Ni sahihi, sahihi. Ni sahihi.
Kwa hivyo na mtazamaji, kama jinsi ambavyo umemsikia amejitambulisha, yeye ni mchungaji Michael, ni mchungaji wa kanisa la PAG na anatokea Mwasenga, Kigoma. Kwa hiyo ndio tuko naye hapa kwa ajili ya kujadiliana mawili matatu ambayo yatatujenga katika imani, yatatukuza katika ukiroho wetu. Kwa hiyo mchungaji Michael, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Ya, leo mezani nataka tuende tukajadili jambo ambalo ni muhimu sana. Mwaka uliisha na tumeingia mwaka mpya, lakini kuna vitu ambavyo tunahitaji kuendelea kuzungumzia. Vinaweza vikawa sio vitu vipya, lakini ni vitu ambavyo ni muhimu kuzungumzia. Pengine ambavyo vimekwisha wahi kugusiwa, lakini bado tunatakiwa kuendelea kugusia hivyo vitu kwa sababu tuna neno la Mungu ni sehemu ambako tunahitaji kujifunza kila siku. Na jambo ambalo ningependa tujadiliane leo ama tujifunze leo na tupate kupitia kwako mtazamo wako juu ya hili ni kuhusiana na kanisa pamoja na jamii inayotuzunguka. Ni ngumu sana kutenganisha kanisa na jamii inayotuzunguka. Tunapozungumzia kanisa tunalizungumzia jamii. Tunapozungumzia jamii tunalizungumzia kanisa. Kwa hiyo tuna mengi ambayo tunatamani tuendelee kujifunza kupitia jamii pamoja na kanisa. Kama jinsi ambavyo nimesema kwamba ni ngumu kutofautisha jamii na kanisa, ni kitu gani ambacho tunaweza tukaangalia sasa hapa kwamba tukiwa na kanisa tunaona ina nafasi gani katika jamii? Hili ni kanisa ndiyo, na labda utuambie kwanza kanisa ni nini ili tupate tuangalie mahusiano kati ya kanisa na jamii, kisha baada ya hapo sasa ndo tuangalie ni ipi nafasi ya kanisa katika jamii yetu.
Amina. Asante sana ndugu mtangazaji. Nikisema kwamba tukiwa nalizungumzia kanisa, kanisa ndiyo jamii hiyo hiyo ambayo tunayosema ni jamii. Na pili, ukiangalia kama kanisa na jamii ni kitu ambacho naweza nikakuambia kwamba ni kitu ambacho kama vyote vinategemeana. Tunapolizungumzia kanisa, kanisa bila jamii hakuna kanisa. Na tunapozungumzia tena jamii, jamii nalo linahitaji kanisa. Kwa naona ni kitu ambacho naona kwamba kuna nafasi kubwa sana kati ya jamii na kanisa au kanisa na jamii. Kwa sababu ni vitu vyote viwili ambavyo vina bila hichi hichi hakipo.
Hiki hakiendi.
Bila hichi na hichi hakipo. Leo ili ufungue kanisa lazima uiangalie jamii, ndo unafungua kanisa. Lakini pia na kanisa na lenyewe linafunguliwa pale kwa kutazama jamii, lakini jamii pia na yenyewe inalitazama nini?
Kanisa.
Kanisa.
Kwa hiyo unaona vitu vyote hivyo vipo hapo. Lakini pia niweze niende tu kabisa tu na hilo kwamba nafasi sasa ya kanisa. Nafasi ya kanisa. Nafasi ya kanisa ni muhimu sana katika jamii kwa sababu leo tunaweza nikakupa mfano mmoja ni kama taasisi. Na taasisi tunajua kabisa, nicholee mfano kama hata taasisi zetu za kiserikali nini. Huwezi kwenda kufungua hospitali sehemu ambapo hakuna jamii au kupeleka huduma za umeme nini ambapo hakuna nini jamii. Kwa hiyo unajikuta huduma hizo zinakwenda penye jamii. Kwa hiyo unaweza kukuta nafasi ya kanisa kweli, nafasi ya kanisa ni kwa sababu kwenda kuwasogelea nani? Jamii. Kwa hiyo nafasi ya kanisa kukaa kwenye jamii ni kuleta huduma karibu na jamii.
Kama jinsi ambavyo umesema kwamba unajua kwa sasa kuna mtazamo tofauti sana juu ya kanisa na jamii. Kwa mfano kama hapa tumekuwa tukizungumzia ni ipi nafasi ya kanisa kwa jamii, kwamba wao jamii unajua jamii ni neno pana sana.
Ndio.
Tunapozungumzia jamii tunazungumzia dini mbalimbali.
Sawa.
Tunazungumzia madhehebu mbalimbali. Tunazungumzia imani tofauti tofauti. Tunazungumzia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunapozungumzia jamii, hilo ni neno pana sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika jamii tuseme kwamba jamii katika ule upana wake, kanisa linapatikana katikati ya ile jamii. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba nafasi ya kanisa katika jamii husika, kwamba je, tukiliondoa hili kanisa sasa katika hii jamii, ni nini ambacho kinapungua pale? Sawa sawa.
Ndio.
Na kama tukiweka kanisa katika jamii, ni nini ambacho sasa jamii wao wananufaika kutokea kwenye hili kanisa?
Sawa kabisa. Tu kwanza hapo lazima kuliangalia kanisa kwamba liko pale. Ni nini hasa zaidi kwamba unavyosema mchango mzima wa kanisa.
Mchango wa kanisa katika jamii.
mchango mzima Wa kanisa katika jamii.
Yes.
Kanisa lina mchango mkubwa sana katika jamii. Ambapo kanisa leo ukiliondoa pale, huo mchango wa jamii unakuwa wa kanisa kwa jamii unakuwa Haupo.
haupo.
Mfano kabisa tukija kwa upande hasa sisi wa Kristo sana, niseme tunaliangalia kanisa katika jamii, jambo la kwanza ni mchango mkubwa katika kiroho. Mchango mkubwa katika kiroho kwa sababu tunapoweka kanisa mahali pale, tupo katika kulitimiza lile agano au agizo la Yesu mwenyewe aliacha, amesema katika ile Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo tunapoliweka ile kanisa, mchango wa kwanza nasema ni wa kiroho, ambao ndio mchango mkubwa sana kusababisha ili kufanya watu kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu.
Hiyo sasa, hiyo ni huduma.
Naona.
Hiyo ni huduma, si ndivyo? Huduma ya kiroho.
Ya kiroho.
Kwamba kanisa itoe huduma ya kiroho kwa jamii. Sasa mimi mchungaji nataka nigusie kitu. Kama hii tunaita ni huduma ya kiroho kwa jamii.
Ndio.
Inapaswa ilipiwe?
Hailipiwi.
Haipaswi kulipiwa.
Haipaswi kulipiwa.
Sasa tunaporudi hapa katika habari ya kulipia huduma za kiroho kwa jamii, ndiko panaleta shida.
Ndio.
Mwanzoni tumeangalia nafasi ya kanisa, tulikuwa tunajaribu kuitafuta nafasi ya kanisa katikati ya nini? Ya jamii. Sasa nafasi ya kanisa katika jamii, kumbe sasa ni kuihudumia jamii katika masuala mazima nini?
Ya kiroho.
Sasa linapokuja suala la jamii kulipia huduma za kiroho, ina maana hapo unaizungumziaje wewe kwanza?
Yaani kwa kuzungumzia kwa upande fulani, ndio maana ninasema kwa upande wa kanisa kiroho halipo. Na ndio maana leo jamii, hata tukija hii ningelizungumza kwenye sentensi ya pili ambayo ulisema kwenye mada ya pili ulisema kwamba jamii iliangaliaje kanisa.
Yes.
Ndio maana unakuta leo hata jamii inaliangalia kanisa sivyo ambavyo inavyotakiwa kuliangalia kanisa. Sawa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya 29 ule mstari wa 7,
Yeremia 29 mstari wa 7.
29 mstari wa
Nitasoma kitabu cha nabii Yeremia sura hiyo ya 29 na mstari wa 7. Nadhani niko pale 29 mstari wa 7.
Ndio.
Na maandiko yameandika yakisema hivi.
Ndio.
Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Umeona? Hii ni neno la Mungu kwa nabii Yeremia akiwaambia hawa watu wana wa Israeli walipokuwa wamepelekwa utumwani. Unaona, lile ni kanisa ambalo lilikuwa linaenda kuwekwa katika mji wa Babeli. Kwa nini ambacho limeenda kukaa pale, limewekwa pale, lakini kazi na njia kwamba limeenda kukaa katika jamii ambayo ni mateka, jamii ambayo Haimjui Mungu. Kwa nini cha kufanya? Likawatakie amani. Kumbe ile amani inayotengeneza ndipo na wao wanapojipatia nini ile amani. Kwa ndio inatupa kazi nzima ya kanisa. Kanisa kwenda kuwepo katika nafasi ya jamii, si kwamba liende kuwa ndo mzigo kwa jamii aiza au ndo liende kutengeneza kama kipato au kwa jamii, bali likamfanye hii jamii kuwasaidia, kuwatakia amani. Sehemu ambapo hakuna amani iwekwe nini? Amani. Na ndio maana unaweza kuona hii hata kwa upande wa serikali yetu. Serikali yetu haina dini. Haina dini, lakini inatambua mchango mkubwa sana wa viongozi wa dini. Sawa? Na inatambua sana kwa sababu inatambua kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu ambao ni tuseme ni kanisa au ni watu ambao wanaosababisha kuwageuza watu badala ya kuwa katika uvunjifu wa amani au katika kuenenda mienendo mibaya, kuwaleta katika mienendo iliyo mizuri.
Katika pitapita zako zote za maisha, kujitafuta kabla hujawa mchungaji na hujakabidhiwa kanisa, labda katika mwanzo wako wa wokovu, kuna mahali popote ambapo lilipata kanisa kwenye jamii na ikakulazimu wewe kulipia huduma ya kiroho?
Katika pitapita yangu mimi mpaka kufikia kuwa mchungaji sikuwahi, lakini japo ninapoona ni pale leo hii huduma zimekuwa ni nyingi sana. Makanisa yamekuwa ni mengi sana, na mpaka unajikuta kuna makanisa mengine ndio hivyo, mtu akitaka kwenda pale, kwa sababu lengo la kanisa ni ile mtu aende pale, ni mji wa makimbilio, aende pale aweze kusaidiwa kama jinsi anavyokwenda hospitali, anavyokwenda wapi. Lakini ndio hivyo, ukienda unafika unakutana kuna makanisa mengine, ili sijui uonane na mchungaji, sijui upate huduma, lazima utoe nini? Utoe pesa. Kwa ipo hivyo, lakini
Na kupitia hilo, unadhani ni nani ambaye ana haki ya kupewa huduma hii ya kiroho? Ni mtu yoyote kutoka kwenye jamii au lazima awe mshirika wa kanisa husika?
Ni mtu yoyote kutoka kwenye jamii anastahili kupewa huduma ya kiroho, si mpaka tu kwamba awe mshirika au atoke katika hiyo kanisa.
anastahili kupewa huduma ya kiroho.
Ni mtu yoyote.
Kuna huduma za kiroho ambazo ni lazima mtu awe amelipia na zingine ambazo mnaweza mkatoa bure.
Hazipo. Hakuna, zote ni bure.
Zote ni bure.
Zote ni bure.
Nikiwa nahitaji kufungishiwa ndoa nami si mshirika wa kanisa lako, ninapaswa nilipie chochote?
Hapana, haupaswi kulipiwa chochote, japo kuna lile ambalo unaweza ngalikuta kwa bali ya ndoa. Takuja jua kuna jua pia kuna gharama ambazo zinazotokea. Gharama sana unaweza kaambia labda gharama ya cheti kile cha ndoa. Na kile cheti cha ndoa si cha kanisa, cha serikali, kwa sababu kina hata mchungaji anakigharamia kule, ndio unaweza kusikia hicho. Sasa hicho hakina cha huyu kwamba hata we mshirika wangu ambaye uko mle ndani nitakwambia kwamba bwana kuna gharama hizi za cheti ambacho kanisa halijafanyaje. Lakini kama unajikuta kanisa kiuchumi liko vizuri, kanisa lingine unakuta uchumi liko vizuri, umeamua tu kugharamia mpaka hizo gharama zote za nini? Za cheti cha ndoa inaendana. Lakini mara nyingi imetokana, unaweza kuta mkaitengeneza hivyo ikawa ni kwa ajili ya washirika wenu tu. Alafu akija mwingine anaambiwa alipie.
Kuna tunapata shida kubwa sana kwenye makanisa kwa sasa, hasa tunapozungumzia habari ya nafasi ya kanisa katika jamii.
Ndio.
Jamii inalalamika sana sana kuhusiana na makanisa kwa sasa, na moja kati ya malalamiko makubwa ambayo jamii wanaileta kwenye makanisa ni habari ya kutozwa pesa ili kupata huduma fulani za kiroho. Na binafsi nimekuwa nikiona hizi changamoto watu wengi wakilalamikia juu ya kulipia ili apate huduma fulani. Sasa tunataka tusikie kutoka kwa mchungaji atuambie anazungumziaje huduma ambazo zinalipisha watu pesa ili wapate huduma ya maombi, ili wapate huduma ya ushauri, ili wapate na huduma zingine zozote za kiroho kanisani. Yeye mchungaji anazungumziaje katika swala hili?
Kwa swala hilo ninalozungumza niseme tu kwamba kiufupi tu kwamba hilo silo lengo la kanisa kwa kutaka kwamba eti kuna huduma hasa huduma ya kiroho kuweza kutoa nini? Kutoa kuomba pesa au kutoa pesa upate huduma ya kiroho. Hilo niseme halitokani kabisa na mafundisho ambayo yamo katika Biblia. Na hakuna sehemu pamepoandikwa ukaniambia tena kwamba nitafutie sehemu fulani pameandikwa kwamba bwana hapa huduma hii lazima utoe nini? Utoe pesa. Hapana. Japo napojua kwamba ni Yesu mwenyewe alifundisha akasema tumepewa bure tutoe bure.
Sasa kuna kitu kimoja mchungaji. Sio kwamba tunaambiwa tulipe pesa. Tunaambiwa tutoe sadaka. Sawa sawa. Ikitumika hichi Kiswahili cha sadaka, mtu ambaye anaambiwa toe hii sadaka amefungwa moja kwa moja Kujinasua kwenye huo mtego, kwa sababu ukishaambiwa ni sadaka, hauna namna jinsi ambavyo utajichomoa kwenye huo mtego.
Ni sadaka,
Ukiambiwa kwamba hii ni sadaka, ina maana unapaswa ufanyaje? Utoe, sio malipo. Hawa na sidhani kama kuna sehemu ambako watakwambia ni malipo. Hata hawa ambao wanalalamika hawalalamiki kwamba walitozwa pesa, wanalalamika kwamba waliambiwa walete sadaka ya kitu fulani. Kwa hiyo sasa wakitengeneza kwa mfumo huu wa sadaka, sisi ambao ni wanajamii, sisi ambao tunatoka kwenye jamii, tunawezaje kupata hizi huduma pasipo kutoa hii sadaka?
So unaona, na sadaka zinazotengenezwa katika mazingira hayo, unasikia mtu anakuambia leta sadaka ya kufunguliwa, leta sadaka ya kukombolewa. Unaona, hizo ndizo sadaka zinavyotengenezwa. Sidhani kama kweli kuna uhakika kwamba bwana leta sadaka ya kukombolewa ili sijui uweze kukombolewa. Tunaambiwa tu kwamba tulishakombolewa na damu ya Yesu Kristo. Sadaka kama sadaka, sadaka ipo, na sadaka kama sadaka haina amri ya kumpangia mtu kwamba kuna kiwango fulani, leta sadaka kiwango fulani. Lakini sadaka ni wewe na Mungu wako kujua kile kiwango, sema Mungu amenijalia na kwenda kukitoa mbele za Mungu, kinampendeza Mungu sadaka. Hatuna kiasi kwamba mtu anapangiwa sadaka kwamba njoo kanisani na kiwango cha sadaka kadhaa, hapana. Lakini labda tu nitakachokuambia kwamba toa sadaka impendezao Mungu ambayo si kilema. Hayo ndio unajikuta hata Musa na mitume walizingatia sana kitu kama hicho kwa sadaka. Lakini kwa upande kweli makanisa mengi, mimi niseme tu hilo ni jani, jambo limeshatokea sasa hivi kwa kanisa. Kanisa sasa hivi limekuwa katika mapana makubwa sana. Leo ndio maana hata jamii inalitazama kanisa kama kitega uchumi. Leo ndio maana kanisa jamii inaangalia kwamba imegeuka kama vile kipato cha nini, ni biashara. Lakini kanisa haliko kibiashara. Kanisa jukumu zima ni kuisaidia jamii kiroho, lakini pia na kihuduma za kijamii hizi zenyewe. Hilo ni kazi ya kanisa.
Imekuwa ni rahisi sana mtu kumwamini mtu anaitwa mchungaji, lakini kwa maisha sasa imekuwa ni ngumu sana mtu kumwamini mtu ambaye anaitwa mtume, nabii, na majina mengine mengi, muonaji na majina mengine mengi. Ni rahisi sana kumwamini mtu atakayesema kwamba yeye ni mchungaji fulani, lakini mtu atakayesimama na kujiita kwamba yeye ni nabii fulani ama ni mtume fulani, hii imeleta ukakasi mkubwa sana kwa jamii. Jamii ina mtazamo wa tofauti kabisa sana kwa haya majina. Okay? Mtu akijitambulisha kwamba mimi ni nabii fulani fulani, watu wanaingiwa na hofu sana, watu wanaogopa sana. Lakini jamii itazame ni nini ambacho unataka utuambie sisi wanajamii kuhusiana na haya majina, mchungaji, mtume, nabii, sijui mwinjilisti. Nataka utuwekee vizuri hapa kwamba tukisikia haya majina kwa hawa watu tupate mtazamo gani, kwa sababu siku hizi imekuwa hata ndio njia ya kufungua huduma mpya. Ukifungua huduma mpya ukajiita wewe ni mchungaji fulani, inapunguza mvuto fulani wa watu kuja kwenye kanisa lako. Unatuwekaje sawa sisi wanajamii ambao tunaona huduma nyingi ambazo zinafunguliwa zenye na watumishi ambao wana majina ya tofauti tofauti namna hii?
Asante sana. Si unaona labda kusaidia jamii. Leo jamii imeingia katika mateka hayo, na hasa zaidi ni ndani ya kutokuwa na ufahamu. Na kikubwa ni ukweli, sio siri, mtu nabii ni mtu ambaye kweli ni mkubwa sana. Na ukiangalia nabii kwa kipindi cha Agano la Kale aliheshimika sana. Mfalme alimtegemea nabii, watu wenyewe walimtegemea nabii. Kwa na waliokwenda kweli kwa kumtegemea nabii, kwa sababu waliamini nabii ndio macho yao. Na kweli nabii ndio macho. Mungu anatumia nabii. Lakini pia nabii tena ndiye tunaona kama ndio kama msemaji wa nani? Wa Mungu. Mungu anapohitaji kusema nao anatumia nani? Nabii. Lakini sasa ni kile tumeshindwa kuelewa. Kulikuwa kuna nyakati na majira. Kuna nyakati za Yesu na za nyakati za kabla ya Yesu na nyakati za Yesu. Nyakati za kabla ya Yesu manabii walifanya sana kazi na ilikuwa ni ofisi kwa ajili ya manabii. Lakini sio kwa nyakati tulizonazo, nyakati tulizonazo sasa hivi ni za kanisa. Na kama nyakati za kanisa, ndio maana nasema ni ile watu kukosa ile ufahamu. Lakini kama ni nyakati za kanisa, Yesu mwenyewe ameshasema katika ile Waefeso ile sura ya 4 nafikiri mstari wa 11. Kwamba akafanya wengine kuwa mitume, manabii na wainjilisti na wachungaji. Hili grupu lote Yesu alilolifanya, hakulifanya kwa ajili ya kwamba kila ofisi kafanye kazi pa peke yake, hapana. Hili grupu Yesu alilofanya ni kwa ajili ya kanisa. Na hili grupu lote lifanye kazi ndani ya kanisa. Kwa ndani ya kanisa tuwapate kuna mitume, ndani ya kanisa tuwapate manabii, ndani ya kanisa tuwapate wachungaji, ndani ya kanisa tuwapate wainjilisti, tuwapate walimu, ili kukamilisha mwili wa Kristo na mwili wa Kristo ufanyaje ujengwe. Kwa hiyo unajikuta hilo limo ndani ya kanisa. Sasa Watu leo jamii imeonekana kuhangaika sana kwa sababu wanaamini nguvu ya nabii na wanaamini jinsi nabii anatatulia shida zao. Lakini kumbe hizo ni tokana tu, zinatokana ziwe ndani ya kanisa lako ambalo wewe mwenyewe unaloabudu wewe. Na ndio maana kuna mtu unaweza kukuta akawa na uwezo huo, ni mchungaji na ni nabii. Hizo ni kalama ambazo Mungu anaziachilia, ukapata neema ya kuzipata zote. Sasa unajikuta leo kuna mtu ana neema ya kuwa mchungaji, lakini unabii haupo, lakini walimu haupo. Si sababu kwamba ndio imkansel mfute sio mchungaji. Ndio maana Mungu anaweka hivyo kwa sababu na anamuinulia hivyo vipawa ndani ya kanisa, vipawa hivyo vitano ndani ya kanisa, ili awepo nabii na awepo nani. Kwa hiyo jamii niseme tu inaogopa kusikia ile title, na watu ndio maana wamebeba leo wanabebea hiyo title. Lakini tupo kwa kweli tuseme kwamba tayari tupo katika zama ambazo si tena za nabii, tupo katika zama ambazo ni za kanisa, na hizo huduma zote zinapatikana ndani ya kanisa.
Umeona? Sasa ukija kuangalia nadhani haya mambo yanafanyika kwa sababu kwenye makanisa mengi sasa hivi hizi huduma hatuzioni.
Hazipo.
Na kitu pekee ambacho ningependa tuzungumze kwa dakika chache sana ni unadhani ni kwa nini hizi huduma hatuzipati sasa hivi kanisani? Ni miaka ya nyuma kidogo ulikuwa unaweza ukaingia kwenye ibada, wakati ibada ikiendelea ukasikia mtu anatoa unabii. Ukiwa kwenye ibada unasikia mtu ananena kwa lugha. Ukiwa kwenye ibada unaona tuna watu ambao wanaweza wakasimama na wakahubiri Injili na kanisa likaongezeka. Kwa ulikuwa unaweza kuona hizi nafasi zote ambazo zilikuwepo, si mwalimu, mwinjilisti, mtume, zote zinapatikana kwenye kanisa. Lakini kwa sasa makanisa mengi hayana hizi huduma zote. Na pengine labda ndio sababu hizi huduma hazipo kanisani, ndio sababu zinashtua watu wengi sana wakisikia kuna mtu anapatikana nje ya kanisa mwenye huduma hiyo. Unadhani kwa nini hizi huduma hazipatikani kanisani?
Unajua, kwanza ndio kama nilivyoanza kusema mwanzo kwamba jamii inataka watu, inataka vitu kama hivyo. Hilo la kwanza. Na ndio lengo la kanisa kuja kukaa katika jamii, ni kuwaletea watu huduma kama hizo waweze kuzipata. Lakini sasa leo tunajikuta hizo huduma kwa nini hazipo kanisani? Jambo la kwanza mimi nisema kusema tu kabisa, kanisa kwa sasa linavyokwenda, naweza kusema tumeweka umazoea sana. Umazoea umekuwa kanisani. Unaona? Kwa hiyo tunajikuta kanisa kweli, mimi niseme limebaki leupe. Kanisa hakuna hivyo vitu sasa hivi havipo, kwa sababu moja, kwanza hatuko kiroho zaidi na tumezama katika mazoea. Lakini tumezama katika niseme utandawazi kwamba tunataka kufanya vitu ambavyo tusiviendeshe kiroho. Nikwambie leo hii bwana Lodi, huduma yoyote usipozama katika maombi, usipozama katika neno, hatuwezi kuviona vitu kama hivyo. Hawa mitume ambao tunaona walikuwa wanafanya vitu kama hivyo, walikuwa na muda wa kumtafuta Mungu.
Sawa sawa.
Yesu mwenyewe mpaka amekaa hapa ndio kielezo tunatakiwa tumfuate, mpaka tunaamua tumfuate, mpaka Yesu anatoka leo tunasikia ameponya, amelisha watu 20,000. Yesu alikuwa hana muda wa kulala nyumbani. Yesu alikuwa na muda mwingi wa kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu, ambavyo vitu leo katika watumishi wa Mungu leo hivyo vitu havipo. Kiufupi niseme tu vitu havipo. Leo tuko busy sana na vitu vingine zaidi sana. Hatuko busy sana katika kumtafuta Mungu. Leo tukitafuta watu wanaoenda mlimani kumtafuta Mungu ni wachache. Ni wachache sana. Kwa hiyo niseme ndio maana hiyo ni sababu mojawapo ya kukosa nini? Ya kukosa hivyo vitu hizo au kukosa unabii. Unasema kuna mtu, sikia mtu anaamka anaanza kutabiri, mtu anaamka anasema roho Bwana amemshikia, kuna moja mbili tatu, vitu hivyo. Kwa kweli niseme tu ni ile watu, kanisa la leo hatujazama sana kiroho. Kanisa la leo tunafanya na tukuendesha mambo kinini? Kimazoea. Tuko zaidi kimazoea. Na picha ipo hivi. Ndio maana unaona leo ndani ya waumini katika habari za watu kutaka kujifunza hakuna. Ukiwa kama ni kipindi cha maombi kanisani huwezi kupata, unaweza kumkuta kwa mchungaji labda na wazee wawili wa kanisa au na waumini watatu wawili. Kwa ile movement ya kusema kwamba kanisa lijitoe kwa maombi hakuna tena. Sasa pa hivyo ile nguvu ya Mungu lazima ipungue. Nguvu ya Mungu ipungue. Mimi niseme tufuate tukielelezo kuangalia, je, kanisa la kwanza ndio msingi wetu na ndio kanisa la kwanza ndio picha yetu na ndio dira yetu. Je, kanisa la kwanza ili mpaka lilifaulu walikuwa na nguvu gani? Tunaona walikuwa na nguvu sana ya maombi. Walikuwa na nguvu sana kumtafuta Mungu. Hilo ndilo na niseme kwetu sisi limepungua.
Kuna kasumba ambayo imeibuka miaka ya hivi karibuni ya makanisa kufunguliwa katikati ya makazi ya watu. Sawa? Na hatuwezi tukapinga hili swala kwa sababu tunahitaji kuweka huduma pale ambako tutafikia watu.
Watu wapo.
Watu wapo. Na Mara nyingi sana tukiona makanisa yamefunguliwa katikati ya makazi ya watu, nadhani katika 100% tunaweza tukawa na 60% ya makanisa yote yaliyofunguliwa katikati ya makazi ya watu yamewahi kuwa na migogoro, aidha na majirani, aidha na serikali ya mtaa, aidha na watu ambao wanalizunguka kanisa. Na tumekubaliana kwamba serikali ya mtaa, majirani, watu wanaolizunguka kanisa, hiyo ndio jamii.
Sawa sawa.
Na tunachoangalia hapa ni mahusiano ya kanisa na nini?
Na jamii.
Na jamii. Ikitokea kanisa limefunguliwa katikati ya mazingira ambayo ni katikati ya makazi ya watu na pametokea shida kati ya kanisa pamoja na jamii, wewe kama mchungaji, ni nini ambacho unaweza ukashauri moja kwa moja kwa mchungaji ambaye ama kwa kanisa ambalo linapitia mgogoro wa kijamii ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza ukalichafua kanisa ama ukalipa kanisa sifa?
Asante. Unajua, na hiyo imekuwa changamoto kubwa sana. Na nikija nikisema ni hasa ni kanisa kwenda kwa jamii, kanisa limeifata jamii. Na kama vile nilivyosema katika kile kifungo changu cha Yeremia, kusudi lile la sisi kama kupeleka kanisa pale ni kutakia ile jamii amani. Ni kuleta ile jamii ije katika nini? Katika nani moja, sehemu moja. Tatolea mfano mimi tu kanisa langu. Kanisa langu mimi lipo katikati, niseme ni ya jamii, kwa sababu mimi nimekwenda kufungua kanisa, niliangalia kwamba niende nikapange. Najua migogoro ya kupanga ilivyo. Na nikaona kwamba hapana, kwa sababu niende nikapange kanisa likishaanza kukua, nimeanza kuwa na waumini, afu leo mwenye nyumba aniambie au mwenye kiwanja aniambie ondoka hapo, inakuwa changamoto fulani. Kwa hiyo nikaona Mungu amenijalia, amenipa kiwanja.
Yani kweli.
Na nilipokuwa katika maombi ya kumuuliza Mungu wapi nipeleke kanisa, niliona kabisa picha ya kwangu ndio ilikuja, nikaelekezwa pale kwangu. Kwa hiyo mimi kanisa nimelifungulia pale pale kwangu. Na nimezungukwa, nikisema niseme nimezungukwa na Waislamu ambao changamoto kubwa ambayo ningekuwa nayo ni changamoto ambayo kwamba kuonekana nimeenda pale sasa tungekuwa leo nina ugomvi na majirani na vita.
Vita.
Lakini nimeangalia kitu kimoja ambayo nimejifunza sasa, mimi ndo nimetokewa kuwa sasa nimetokewa kuwa na ukaribu na majirani, nimetokea kutengeneza upendo na majirani kuliko hata kabla sijapeleka kanisa. Kwa sasa hivi kanisa limekuwepo, sasa nimekuwa na upendo na majirani. Wako majirani zangu pale ni Waislamu, lakini wametokea kunipenda. Na ninapata shuhuda za watu, bwana, tunashukuru Mungu kwa hili kanisa kuwepo hapa, kwa sababu sasa hivi yale tulikuwa labda tunayaonaona maluelue nini, sasa hivi hatufanyaje, hatuyaoni tena.
Hatuyaoni.
Wao wameelekeza kuliona hilo kanisa liko pale. Ni nini ambacho naweza nikashauri kwa migogoro kama ulivyosema? Unajua leo tunapeleka kanisa katika jamii. Tambua kabisa ile ni huduma umepeleka katika jamii. Sasa wewe ndio unataka upingane na ile jamii. Umeshanielewa? Umeikuta ile jamii,
Unafanya biashara na unataka ubishane na mteja.
umeikuta ile jamii, sawa?
Yeah.
Sasa moja kwanza, jambo la kwanza unaonekana wewe ndio unakwenda kuona kisababishi cha kuisababishia kelele ile jamii.
Jamii.
Ndio maana unakuta serikali inaweza kuta inaangalia, bwana, tusifungue makanisa yasifunguliwe karibia na jamii. Jambo la kwanza, elewa jamii ile, ule mtu uliomkuta kwanza anataka uhuru wake. Usiingie wewe ukaanza kumpangia tena masharti yako wewe. Umeelewa? Kweli nina utaratibu mimi wa maombi saa 11 ile alfajiri, lakini maombi yangu mimi ninajua ninamuomba Mungu, si maombi ambayo kwamba ninahitaji sasa nifunge vipaza sauti juu ili viweze sasa kuwaamsha watu. Bwana, elewa kabisa hapo kweli.
Washtue waamke.
Sasa elewa kabisa sasa hawa watu umewapelekea kitu ambacho ingie sasa kimekuwa ni bugza ile ambacho walikuwa hawajakizoea. Lakini ni nini unakitengeneza? Tutengeneze kitu ambacho kisiwe bugza ile kilete nini? Kilete baraka.
Baraka.
Nimejikuta mimi nina maombi ya saa 11, lakini shuhuda ninazozipokea mimi kwa hayo maombi yangu, ninaambiwa mchungaji, unapoanza kuomba ile asubuhi na kitu nilikuwa nakisikia kinaanza kilikuwa kinanisumbua usiku kucha juu ya nyumba yangu, kisha anza ile maombi yako ya saa 11 asubuhi kinakimbia.
Kinakimbia.
Unaona? Kwa hiyo unajikuta kumbe ninaona kwamba jamii ile kumbe ninawaletea kitu ambacho si bugza sasa ni faida kwao. Unaona? Sasa kingine unachokuta ni ile sasa unajikuta ni ile wewe umefika pale lakini umeshasikia jamii inayokuzunguka inakuletea malalamiko juu ya kile unachokifanya. Lakini unasimamia msimamo wako ni kanisa. Tutakwenda hivyo hivyo. Hapana.
Mtake mstake ni kazi ya Bwana.
Mtake msitake, hii ni kazi ya Bwana. Oh, kuna watu wananiambia mimi hapa napiga kelele. Hapana.
Na ukisoma Jumapili kuhubiri, unatengeneza ka ujumbe ambako katawachapa na speaker unazielekezea kule.
Kale kale katawachapa unazielekezea kule kule.
Sasa hicho ndicho kimejikuta kinaleta ugomvi kati ya jamii pamoja na kanisa au kugombanisha kanisa. Lakini sema kusudi la kanisa kwenda kwenye jamii nia na mazumuni ni sana, tumebezi sana kwenye kiroho, lakini ni kulisaidia ile jamii, kusaidia ile jamii kuiondoa katika mazingira ambayo wao wafike wenyewe watoe ushuhuda kwamba jamani, baada ya ile kanisa kuja tumekuwa na nini na moja, mbili, tatu. Kwa kuna hizo shuhuda. Ndio maana ilifika wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake, hivi watu wananizungumziaje huko nje? Alihitaji kujua kwamba anayoyafanya yanakela watu au yanabarikiwa.
Au wanabarikiwa.
Na mchungaji ambaye umefungua, niseme tu kama ushauri, jaribu kusikiliza watu kitu gani ambacho wanakeleka, labda kile unachokifanya wanakeleka nacho, jaribu kukiboresha ili kutengeneza mazingira wasikeleke, maana hilo ndilo kanisa na hao ndio uliowafuata.
Wanasema.
Leo umemfuata Muislamu pale ili kusudi abadilike awe akufuate amfuate Yesu. Sasa hawezi kumfuata kama anakeleka. Kama anakeleka. Ninamshukuru Mungu, nilipata ushuhuda hata wa mwaka mpya. Kuna binti mmoja alikuwa pale, yeye alisema alikuwa anaambiwa na wazazi wake ndo akasali, anakataa. Lakini anasema alivyoona mimi nimeleta huduma pale, ndani ya moyo wake ikaingia kama kitu hasira, kukasirika, huyu bwana ameleta hichi kitu tena karibu cha nini? Lakini akasema kadi ya maombi ambayo nilikuwa nikiendelea nayo pale yalimfanya kumuonesha yeye aweze kuja kanisani.
Kanisani.
Kwa hiyo akasema anamshukuru Mungu kwa sababu sasa kwa ujio wa ile huduma kuja pale kumemfanya yeye arudi katika mstari mzuri wa kumjua Mungu.
Kuna vitu viwili hapa. Mara nyingi tukiona kanisa limefunguliwa katikati ya jamii, tuna picha mbili ambazo huwa zinatuijia kichwani, hasa sisi wanajamii. Picha ya kwanza ni aidha tutapata misaada ya kimwili kutokea katika hili kanisa. Na picha nyingine ya pili ambayo hatuwezi kuikwepa, japo sio nzuri sana kuizungumzia, lakini ndivyo jinsi ilivyo. Picha ya pili ni kwamba aidha huyu mchungaji amekuja kufungua kanisa hapa, ni kama wale wengine tu, amekuja kutafuta namna gani ya kusurvive na maisha, namna gani anaweza kujikimu kiuchumi. Kwa hiyo ni picha mbili. Aidha ili kanisa litatusaidia sisi kwa mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Picha ya pili ni kwamba huyu mchungaji ni kama wengine tu, amekuja kufungua kanisa katikati ya jamii yetu ili aweze kujipatia nini? Kipato.
Kipato.
Sasa na kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie hapa mchungaji, na tuweke sawa tu na mtazamaji wetu wa Sauti ya Uzima ajifunze kitu kwamba tunapofungua kanisa katika jamii, mara nyingi sana imekuwa ikichukuliwa kwa ukubwa zaidi ni kwamba kanisa linataka linufaike pale. Sawa? Yaani ni mara chache sana watu wakawa na picha kwamba kanisa limefunguliwa ili kuinufaisha jamii. Ni mambo gani kuachilia ile huduma ya kiroho ambayo tumeizungumzia kwamba ni bure na ni makosa kuuza huduma ya kiroho, ni mambo gani mengine ambayo kanisa linaweza kufanya ili kuifikia jamii na wakaona kwamba tuko pale sio tu kwa ajili ya kanisa linufaike, lakini pia jamii inufaike?
Asante. Kingine ndio maana nasema ni jambo zuri. Kusema leo huo ndio mtazamo wa jamii ulivyo. Huo ndio mtazamo, na nimependa mada hii kwa sababu naiona ipo kasa zaidi kwa upande wangu mimi, inanigusa sana mimi. Maana nakumbuka na mimi wakati ninaanza huduma pale, nilianza waliona kabisa najenga. Sasa mtu unashangaa huko najenga pale na nini? Watu wanayopita pale lazima naona unayasikia. Unasikia ni nini? Unasikia mwingine kwamba hilo si kanisa. Mwingine unasikia anakujibu kama ndio wale wale. Unakuja yani mtu amepigwa na maisha huko anainuka. Na sasa naona hapa ibuke ya nini afungue kanisa. Kwa vitu hivyo nimevikuta na ushuhuda hata wa mtu mmoja ambaye ni mama mmoja ni Muislamu. Nilimsikia kwa macho, kwa masikio yangu mwenyewe, akaenda akateta na mwingine akisema bana hawa si wale wale tengeneza kanisa kwa ajili ya maslahi yao.
Life ishampiga huko.
Life ishampiga ametengeneza kwa maslahi yao. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo yule mama naona alielewa nini umuhimu wa ile huduma ile kanisa. Baada ya mimi kuanza huduma, niseme tu nilijikita sana na jamii ambayo niko nayo pale. Na huyo mama ni mmoja wapo ambao alikuwa na shughuli pale kwake, ni Muislamu, alikuwa na shughuli pale kwake, lakini
Yaani alikuwa na sherehe.
alikuwa na sherehe. Sasa akajikuta msaada mkubwa sana ukatoka katika kanisa. Ni alikuwa anatarajia kabisa kanisa lilipo pale ndo pana umeme, akahitaji umeme.
Akahitaji viti, akahitaji maturubali pale, nikajikuta ninampa vile vitu, lakini yeye lengo la mazumuni alijua kabisa nitamuhitaji vile vitu anipatie kipato cha pesa, alipie kama kukodisha, kwa maana mimi nisingekuwepo pale angevikwenda kuvikodisha.
Yani alipie kama kukodisha.
Mwisho wa siku alikuja akasikia ninamwambia mama, uwe huru, hakuna nini, hakuna malipo, viti viwe muda masaa 24 ukivitaka njoo uchukue.
Malipo.
Na pia swala la umeme akanifuata akanipa mpaka hela, baba mchungaji, weka hela kwa ajili ya, nikasema hapana mama, usikuwa huru, wewe tumia tu. Alikuwa na sherehe mbili za wa kwanza alikuwa anaozesha na ya pili alikuwa ana kijana wake anaoa. Zote hizo nikajikuta sikumchaji gharama yoyote, na nikawa nimemwambia tu kwa free kwa yote hiyo, na akatumia umeme kwa kila kitu free bila charge yoyote, lakini ni umeme wa kanisa na vifaa alivyotumia ni vya kanisa na ni sadaka za waumini.
Na ni sadaka za waumini.
Kwa hiyo alichokijifunza yule mama akajikuta kwamba kumbe ili kanisa kuja lilikuwa na malengo, limemsaidia kwa hasa kwa mambo yake aliyofanya. Mpaka leo yule mama sio muumini wangu, lakini ni mmoja yule mama kuwa karibu, nikisema kushinda hata waumini wangu kwa ukaribu sana kwangu mimi. Kwa hiyo naona mama yule ameona kumbe faida, niseme tayari yule mama ameshapata faida ya kanisa kuja mahali pale.
Ya kanisa.
Kwa hiyo niseme tu hata nitoe kitu ambacho kwa wachungaji, lengo na dhumuni la kanisa kuja katika jamii ni kulisaidia jamii.
Sawa sawa. Yeah.
Tusijikute sana tunachaji sana vitu. Leo utajikuta labda umefungua shule, umepata Mungu, umepata neema, umefungua shule. Sasa wewe ndo hata ile ada hutaki kati, unataka kupiga viwango vya juu vya nini? Hapana. Lakini tutengeneze mazingira ya kuisaidia nini jamii. Kila kinachotokea kanisani pale tutengeneze kuisaidia jamii pasipo kuangalia huyu ni mshirika, pasipo, lakini tuangalie jamii. Hilo tutafika mbali na itaonekana jamii itatambua umuhimu wa lile kanisa katika nini? Katika jamii.
Kuna uwezekano mkubwa sana kanisa badala ya kuwa kero. Kitu ambacho nimejifunza kutokea kwa mchungaji ni kwamba kuna watu wengine kabla kwanza ipokee injili ile ambayo mnaifundisha pale kanisani, ile ambayo mnaihubiri pale kanisani, anahitaji kwanza avutiwe na kanisa kwa mambo mengine tu, hata kama ni ya kimwili, sio ya kiroho. Anahitaji mtu kwanza avutiwe na mambo mengine, alafu ndio avutiwe zaidi kuisikiliza kwanza injili yako.
Yes.
Kwa wakati mwingine kumbe huwa tunatamani tulazimishe watu wapokee injili kabla ya kuwaonyesha kwamba sisi nao ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza hapa kwa mchungaji mwishoni kwamba sisi kanisa tusijitoe kujitenga kuwa sehemu ya jamii. Sisi ni sehemu ya jamii. Kama jamii ina shule, ina hospitali, ina soko, ina dini zingine, basi tujue kwamba na kanisa na sisi ni watu ambao tukijumlishwa na sisi ndio tunaitengeneza jamii husika. Jambo la mwisho, mchungaji, kabla hatujafunga mada yetu, kuna mitazamo tofauti ya jamii kwa kanisa. Kuna vile ambavyo jamii inalitazama kanisa. Tumeongelea vitu baadhi baadhi hapa. Nataka uisahihishe jamii kwamba hichi mnachokitazama kuhusiana na kanisa sivyo. Kanisa tuko hivi na hivi. Naomba hata mambo mawili tu ambayo jamii wanaitazama kanisa hivi, lakini nataka tuwaonyeshe kwamba sivyo mnavyotutazama, kanisa ni hivi.
Ndio. Cha la kwanza niseme tu jinsi jamii inavyolitazama kanisa, niombe tu kwa ule mtazamo mwingine tuondoke huko. Tulitazame kanisa katika mambo mawili tu kama ulivyosema. Jambo la kwanza, tutazame tu kama huduma kwa jamii iliyosogea karibu. Sawa? Huduma iliyosogea karibu kumsaidia huyu jamii, huyu mwanajamii ambaye aliyopo. Lengo ni kuja kumsaidia huyu mwanajamii. Ndio. Lakini jambo la pili kusema kwamba kanisa kusogea pale ni kwa sababu ya kuleta zile huduma karibu kwa ajili ya hii jamii. Kwa hii jamii. Na hasa zaidi si kifedha, si kipesa, si kwamba labda ile huduma imesogea. Maana leo tunatazamia kwamba ile huduma imesogea kwa ajili ya nini? Ya pesa. Na ndio jamii imeweka hiyo ndani ya akili kwamba kanisa hili limesogea hapa ni kwa ajili ya pesa. Hapana, lakini kwa ajili ya kuja kuponya roho za watu, lakini pia kusababisha watu kuachana na mienendo mibaya kwenda katika mienendo mizuri.
Tumekuwa na wakati mzuri sana na Mchungaji Michael kutokea PAG Mwasenga Kigoma, na tumezungumzia sana kuangalia mahusiano ya kanisa pamoja na jamii. Tumeona nafasi ya kanisa katika jamii ni ipi, lakini pia tumeona mitazamo ambayo jamii inalitazama kanisa. Lengo kubwa lilikuwa ni kuionyesha jamii kwamba kanisa ni nini, kuionyesha jamii kwamba kusudi la kanisa kuja katika jamii ni nini. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna mambo mengi yanayofanyika ambayo sio kusudi la kanisa, sio kusudi la Bwana kulileta kanisa. Kusudi la kanisa ni kuisaidia jamii kiroho pamoja na kimwili. Haya mengine yote ni watu wanajiongezea wao wenyewe, na hawa ndio mwisho wa siku Kristo atasema, tokeni kwangu, mimi sikuwatambua ninyi. Watalii watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya hiki na hiki, lakini Kristo atasema mimi sikuwatambua, mimi sikuwajua, kwa sababu mlikuwa mnafanya nje ya kusudi.
Siwajua. Walikuwa nje ya kusudi ya kanisa.
Kwa hiyo tumeangalia kusudi la kanisa katika jamii. Kwa hiyo nataka tumalize kwa namna hii. Nataka Mchungaji Michael atuambie kitu kimoja tu kuhusiana na kanisa kwamba kanisa sasa lishakuwepo kwenye jamii na ni miaka mingi sana tangu kanisa liwe katika jamii. Tunapoendelea katika huu mwaka wa 2025, anazungumziaje kuhusiana na kanisa, uwepo wake katika jamii? Kwa sentensi chache tu ambazo anaweza katuambia, unalizungumziaje sasa kanisa katika jamii kwa mwaka huu 2025?
Kwa mwaka wa 2025 jambo linalosema ni kwamba tayari kanisa lipo katika jamii. Jambo ambalo naweza kusema ni kwamba leo naweza kuliambia kanisa tupo katika jamii, lakini tusivutwe na jamii, bali sisi ndio tuivute jamii.
Amen.
Ukiangalia kama katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 2, Paulo anaeleza pale tusivutwe na ulimwengu, mambo ya dunia. Tunaona kwa kanisa lipo katika jamii, lakini tuangalie tusivutwe na jamii, bali sisi ndio tunatakiwa kulivuta jamii katika kanisa katika mwaka wa 2025.
kanisa,
Lakini pia tuwe katika kusudi la kuihudumia jamii, si jamii kuihudumia kanisa. Jamii kulihudumia, kanisa kulihudumia jamii.
Basi mimi nikutakie wakati mwema unapoendelea kujifunza kupitia kipindi hiki, lakini ukiwa na maoni kama una maswali ambayo yanahusiana na mahusiano kati ya jamii na kanisa, najua pia wewe upo katika jamii, kuna mambo mengi sana ambayo unayasikia jamii inalizungumzia kanisa. Unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini, na ama unaweza kutumia email kwenye email yetu ya Sauti ya Uzima 2023@gmail.com. Unaweza ukatuambia kwamba nini ambacho umekisikia huko jamii inazungumza kuhusu kanisa, nasi tutaweza kujibu kupitia email hiyo. Lakini pia niendelee kukualika ushirikishe wengine juu ya vipindi vyetu ambavyo utakuwa navyo kwa mwaka huu. Uzidi kubarikiwa pamoja nasi kwa sababu tuna vipindi vingi ambavyo tumeandaa kwa ajili yako kwa mwaka huu ili tuweze kujifunza pamoja. Nilikuwa na Pastor Michael kutokea PAG, mimi ni Lord Mgina. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana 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 sana. Amen.
Amen.